Tusomee Warumi 5.
Read for us Romans 5.
Anza mstari wa kwanza uende
Romans 5:1.
mpaka wa 5.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthibiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into this grace, wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. And not only so, but we glory in tribulation also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema
He says,
twaifikia amani kwa njia ya imani katika Kristo Yesu Bwana wetu.
we attain the peace through faith in Jesus Christ.
Twaifikia amani kwa njia ya imani katika Kristo Bwana wetu.
We attain the peace by faith through Jesus Christ.
Dhiki iko kweli, lakini anasema na tufurahi hata katika dhiki.
There's tribulation, fine, but he says, let's glory in all.
Tufurahi katika dhiki,
Let us glory in tribulation.
na katika dhiki ikija ujaliwe kusubiri,
And when tribulation comes, be able to be patient,
kumsubiri yeye aliyeshinda vita, Kristo Yesu mwana wa Mungu.
waiting for him who overcame the battles, Christ Jesus, Son of God.
Ujaliwe kuwa na subira na kumngoja yeye.
Being able to be patient, waiting for him.
Anasema ukijaliwa subira hiyo
He says, when enable that patience,
utaumbika uthabiti wa moyo.
you will have the experience and the firmness.
Na uthabiti utakujeje?
And how will the firmness come?
Maana wokovu utakuja.
Because salvation will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa
So,
subira.
patience.
Subira ndicho kitu shetani ananyang'anya watu.
Patience. This is what the devil is really denying people.
Kumungoja.
Waiting for him.
Ameenda Kongowea na umeagiza cabbage uletewe.
He has gone to Kongowea and you've requested for some cabbages, and you know Kongowea.
Na unajua Kongowea hata kuwe na jua kali cabbage, haijalishi bei gani na gharama ziko umezitoa.
However hot it is, they'll never miss the heads of cabbage. You already know the cost.
Kweli hapa huna kitu, kuna njaa, midomo imekauka, lakini wajua huyo uliyemwagiza ameenda Kongowea
Fine. There's nothing with you. There's hunger with you. The lips are dry. But you know, the one you commanded going to Kongowea,
100% jioni itafika ataleta mboga.
100%. Evening will come. He'll bring the radish.
Haleluya. Ndio anasema mfurahi katika dhiki.
Hallelujah. That's why he says, glory in tribulation.
Furaha itakuwaje ndani mwako?
How will the glory be in you?
Maana kule umeagizia hakika hakukosekani cabbage.
Because you've requested, surely the heads of cabbage you'll never miss.
Hata mwana akalia, unamwambia nyamaza, njaa ni masaa haya mchana, lakini jioni wanangu mtashiba, maana Yohana akija ataleta.
However the child cries, you tell him, be quiet. It's only daytime, but evening, my children, you'll be filled. Because when John comes, he'll bring something to it.
Na Yesu na Mungu wetu ni hakika.
And Jesus and our God are very certain.
Mbona hamna subira kwake?
Why are you not patient to him?
Anasema ninyi ni wateule.
He says, you are the elect.
Haleluya.
Hallelujah.
Wateule.
The elect.
Wateule wa nani? Wa Bwana Yesu.
The elect of who? The Lord Jesus.
Ni wateule ninyi.
You are the elect.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini neno subira,
But the word patience.
wengi dhiki ikija mnanyang'anywa subira.
Many, when tribulation come, you are denied the patience.
Pepo anawatia woga, woga wa maisha.
The devil gets you to fear. The fear of life.
Msijue Mungu wetu, fedha na dhahabu ni mali yake.
Not knowing our God, the silver and gold is his property.
Yesu alishinda vita.
Jesus overcame the battles.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaburi alilishinda.
He even overcame the tomb.
Haleluya.
Hallelujah.
Kile kifo ambacho shetani anakutisha nacho,
Death that the devil is taking you through,
Yesu alikishinda.
Jesus overcame.
Siku ya tatu akatoka.
Third day, he came out.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yuko hai pamoja nasi.
And is alive together with us.